We, jua imewaka. My fans, nimerudi kwa nyumba na Mungu amenisaidia. At least saa hii naweza pumua, niko na kazi nafanya, so God is so good. Nimesema nirudi hii masaa kwa sababu tumekuwa na shida mingi sana ya maji, na nimepigiwa simu na mwenye ploti akaniambia anakuja kunitengenezea maji kwa sababu haifiki kwa nyumba. Sasa kukaa kwa nyumba bila maji, hata kitchen hakuna, hata kwa choo maji haifiki. So ameniambia tu ako karibu nikuje kwa nyumba ili anitengenezee, nifungulie nyumba. Kuna mtu wake wa plumber nitengenezee maji. Anyway, God is good. God is good. Mambo itakuwa sawa. Mwenye uko hapo mwamini Mungu. Kwa ukweli this 2026 Mungu amenitoa mbali na atanipeleka mbali. He is going to take me far. I trust so much in him and my fans, you are my witness. Umeona ambavyo maisha imekuwa, but through God's grace I have a reason to smile. Kama kuna mtu anagonga gonga, ama sio hapa. Yes, please. Haya.
Hi.
Yes, hello.
Mr. John.
Mzuri sana.
Kama mzima?
Eh, niko salama.
Ah, asante.
Umekuja?
Nimekuja.
Oh. Hai, kwani wanatengeneza maji?
Ndio.
Umeniambia mtu wa kutengeneza maji anakuja.
Ah, niliona ulikuwa umepiga simu lakini I thank kwanza. Plus niliona ulilipa nyumba vizuri.
Eh, Mungu amenisaidia. Si nilikwambia mambo itakuwa sawa.
Eh, sasa naona umepiga simu tena maji naona ulisema kuna shida ya maji.
Eh, eh, imekuwa kama haingii vizuri, so ndio nikapiga simu nikakwambia unitumie mtu wa kutengeneza.
Ah,
Sijui kama ni kubroke imebroke. Unajua sasa imekaa for long.
aha.
Hii msimu ya nini? Imekaa for long kama hakujaingia maji. So ndio nikasema nikupigie. Then ukanipigia ukaniambia kuna
Ah, ilibidi tu nikuje ni confirm, nikuje nione. Lakini si ninaona nje maji inatoka.
Nje kuna maji lakini sasa huku ndani kwa nyumba haifiki. Unaweza kuja tu kwa haifiki kwa nyumba.
Aha. Ah, wacha tu kiasi nitaona.
Ah, unaweza kuja tu uone ili uone kama ni kitu kiko na shida ama ni nini.
Aha. Aha.
Unaweza ona. Si unaona kama hii maji iko na ina flow, lakini unaona hakuna kabisa kabisa.
Mm. Eh,
Unaona?
ni kweli hakuna.
So hata ukiosha ndani hakuna hata mahali ya kukaa na sink na haifanyi hivyo.
Okay.
So yeah, imekuwa hivyo.
Ah, itabidi tutengeneze.
Yes.
Eh, alafu siwacha nitaleta vitu za kutengenezea maji.
Na utakuja?
Eh.
Ni sawa. Unaweza kuja tu na yeye.
Aha.
Yeah. Unaweza tu keti kama unataka keti tu, karibu.
Ah, asante.
Ah, mimi nimekuwa salama. Yeah.
Eh, ni vizuri. Hata mimi nimekuwa poa.
Eh.
Eh, ingawa siku ile tuliongea na wewe ukaniruka. Sasa unaonaje?
Ah, sasa si tulisema hiyo maneno tutakutana nayo.
Ai, mtu akuagi hivyo.
Tulisema, najua mimi nikikuangalia hivi na macho yangu na pia Roho wa Mungu ananiambia umekuja kuniharibia maisha.
Yaje?
Kuna bwana yako na uko na watoto wako na familia na uko na mali, but inakaa hizo ndizo tabia zako. Afadhali tu nikwambie what I'm feeling.
Even if sikatai niko na boma, hata wewe si uko na boma, lakini si watu wanaongeaga wanaelewana. Eh.
Hakuna ati mambo ya kuelewana. Unajua sio vizuri kufanya mambo zingine.
Mhm.
Ni afadhali tumekuambia.
Last time ndio ulinianika Kwa mtandao, lakini sasa juzi niliona tena umeandika kwa mtandao unatafuta bibi.
Eh, ni kweli.
Alafu
Na si ati nilikuandika kwa ubaya. Lazima niripoti.
mbona ulifanya hivyo?
Kwa sababu
Mbona ulifanya hivyo? Si unaona ulinichafulia jina. Na si ati mimi ni mtu mbaya, nilikuvumilia.
Unajua I'm a family person. I like family. Na pia singetaka familia yake iharibike. Unaona?
Nani anajua?
Tena mimi ni mtu ambaye anajulikana. Unaona? Na watu wananijua na wanajua stori zangu zote, so lazima ningeweka kwa mtandao. And that is why hata saa hii naona Mungu anarejesha maisha yangu, nikasema wacha tu niweke kwa mtandao. I'm looking for a wife. I need to have a family, my own family, not someone else.
Hata kama si mtu anaongeaga wanaelewana. Hata mi pia nilikuwa na mzee na tuliachana. Sasa sina mzee, niko single.
Hapana. Me, I'm not a wife snatch on a family thing. No, I cannot take someone's family. Hapana.
Ah,
Na kama hiyo ndio imekuleta hapa, it's better you go.
hapana, please.
Na hii nyumba nitakuja kwa.
Tunaweza.
Kama hii ndio mambo unaniletea.
Mbona sasa unahama? Mbona unahama?
Hapana.
Sijakukosea, ulinilipa rent vizuri.
Eh, mama.
Seti hizi ndio nyumba, watu unaweza hama huku nikutafutie nyumba kwingine. Nyumba nzuri iko na maji kuliko ushinde kwa hii shida za maji. Wewe unaonaje?
Uko na nyumba zingine
Eh.
ziko mbali na kazi yako?
Sina. Si mbali, ni karibu tu hapa tu within. Huh?
Ni sawa, nitahama. Nitahama, nitafanya mpango, nitahama. Lakini mambo ya
Sasa una decide.
yes, natafuta, lakini sio kama wewe.
Kwa nini sina? Mali niko nayo. Niliona una posti vitu zenye hazikusaidii. Mali niko nayo, kila kitu niko nayo. Na nitakusupport.
Ni sawa, mali ni zako na familia yako.
Sasa unaweza kuwa one of part of my family. Hmm? Fikiria.
Hakuna kitu ya kufikiria hapa na
Mbona?
hakuna.
Please, unaweza fikiria tu. Kwani unaniogopa? Hmm?
Sikuogopi, lakini
Hmm.
mambo mingi kama nikuleta
Si shida.
Nilisema nataka bibi, lakini sio kama wewe.
Kwa nini? Hata mimi ni mwanamke kama wanawake wale wengine. Nini sina? Hebu nione tu vizuri. Hebu tu nitazame tu vizuri.
Ah, keti tu, keti tu, keti.
Na sikatai.
Ni poa, sawa. Hata hiyo time.
Eh, mbona?
Keti tu, keti, keti.
Eh? Ah, wewe uone.
Kama kuna utatumia kusema
Ah, niko sawa.
ni sawa, keti basi.
Ah, si nitakaa tu. Haina shida. Hata hapa ni nafasi tu naweza keti.
Keti tu hapo. Ni sawa, tutaongea. Ni sawa, nitakukubali.
Mm.
Kwa hiyo kwanza keti.
Oh, utanikubali.
Keti kwanza tuongee.
Sawa.
Wani, ni kweli nilisema nataka.
Mm.
Hiyo sikatai.
Hapo imagine hakuna kitu ya kufikiria. Hmm? It is a simple case. Imagine sioni kenye unawaza. Hmm? Kila kitu ukitaka mimi niko nayo. Niko nayo.
Kenye nataka huna.
Nini?
Nataka mtu ako na roho ya utu.
Imagine hata mimi niko nayo. Wewe ndio unaona kama mimi niko mbaya, lakini kwa ndani ya roho yangu mimi si mbaya.
Uko na watoto?
Eh,
Sitaki mtu ako na watoto.
mbona? Watoto ni baraka.
Hao hapana, hao watoto wako na baba yao.
Sijakwambia uprovide hao watoto. Mimi nitaprovide hao watoto.
Sio mambo ya kuprovide.
Na mbona hutaki watoto? Kwani hata ukiweza pata wako, utateki jukumu ya huyo mtoto kweli? Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani?
Sio mambo na kutake my responsibility ama majukumu ama nini.
Eh, mbona?
Tafadhali, mimi nataka bibi lakini sio wewe.
Eh, shida iko wapi? Kwa nini?
I have my own reasons, my personal reasons.
Mbona? Si uniambie. Why? Explain moja. Shida ni gani?
Roho yangu haikutaki kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu roho haikutaki.
Aje sasa?
My skin haikutaki. Na kama hiyo please nitengenezee maji. Wacha mambo mengi. Madam.
Maji tutatengeneza, nimekwambia.
Na leo pia I promise you. Nitahama kwa nyumba.
Utaenda wapi?
Kuna mahali mingi ya kwenda.
Hizi ni area hata hujulikani. Hmm? Haujatengeneza jina yako. Afadhali mimi nakuprovidea kila kitu, nyumba ziko. Nimekwambia ploti sio hii tu, niko nayo, niko na ingine. Sasa unaonaje? Tuache kuweka make a big deal. Tuifanye tu ikuwe mambo simple, na unashinda ukiwa umerefusha maneno, kila mtu ajue tu ati unaharibu jina, unaharibu jina. Mbona unafanya hivyo?
So idea yako ni
Idea yangu, kama utanikubali, mimi nitakuprovidea kila kitu. Nyumba iko, unaweza ona hata hiyo nyumba, hiyo shida za maji hautaona tena. Imagine hata sijui ni shida gani unasema kwako kuna problem ya maji na nyumba next inatoka maji.
I think maybe umefungana.
Ai, aje. Na nimeona kwa neighbor, nimeuliza kwa neighbor kama kunatoka maji. Kwako tu ndio hakutoki maji. Unaona tu ulikuwa na maneno.
Mimi siku
Ni vile tu hutaki kusema kwa roho yako.
never.
Why? Ai, na mbona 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 tulituma simu kuna ukapiga simu.
Madam, nimelipa rent. Si nimelipa rent. Nikarealize kwangu ndio kuwa hakuna kuingii maji. Nikakupigia simu nikakwambia niko na shida ya maji haingii kwa nyumba, unaweza nitumia plumber akuje nitengeneze. Sasa ni wewe
Haya, sikia nikwambie. Eh? Haya, sikuna agent. Hizi nyumba si nimepea agent.
lakini hanichukulii simu kwa sababu hanichukulii simu.
Why you make my call? Ah, kumbe tulikuwa na maneno. Mbona ukanipigia simu?
Hapana, tena wewe ndio ulikujia last time. Wewe ukikuja kuniitisha rent huku unajua kuna shida.
Ndio kulikuwa na agent, juu ulikataa kuwasikia. Na wakati ulituma rent, sasa wakaona kumbe huyu jamaa alikuwa kichwa ngumu, ni kujifanya tu. Sasa nikaona umelipa nyumba vizuri na hata this month naona ulilipa nyumba vizuri.
Do you know my stories you madam? Unanijua vizuri wewe.
Eh? Hata wewe mwenyewe mbona hata unijui vizuri?
Do you know me very well?
Ni kuniona tu unaniona. Unaona tu kama mtu tu kanalealea tu. Lakini haunijui kindani. Hata mi ni mtu tu, usinione tu.
Mimi sitaki kujua.
He,
Wacha tu, yes nimelipa, wacha tu hii mwezi ishe, mimi nitoke kwa nyumba yako kwa amani.
kwani nimefukuza?
Wacha nitoke nyumba yako kwa amani. Sasa ni mambo gani
Nimekufukuza? Nimekufukuza?
Kwani mimi kusema nataka bibi ni makosa kwa mtandao?
Si kosa, si kosa. Si mimi nimejiongea kwangu.
Sasa umekuja kujiongea kwangu nikuone wewe sasa.
Ati nimekuja Eh, kwani kuna shida? Eh?
Please, please. I need a wife but not you.
It's okay kama hutanitaka, najua siku moja utanitafuta. Unajua hivyo?
Nikutafute.
Hey, utajua value yangu. Hmm.
No, nieleze hiyo value sahi.
Na utajua tu. Usishtuke, utajua tu.
My goodness.
Hmm.
What do you mean?
Hivyo tu. Unajua utaenda mbali. Na utanitafuta tu.
Mimi siwezi Mimi siwezi
Imagine. Hmm? Sasa unaonaje wewe? Juu nimekwambia unapitapita hivi kando kando. Sasa unanikata juu ya nini? Venye hivyo hata hujui value yangu. Ungegoja nijiongee na wewe ujiongee. Tuelewane. Hmm? Sasa umeniambia sikujui, si ndio? Pia hata wewe unijui vizuri. Hujui undani yangu, ubaya yangu. Hmm? Mbona unakoja?
Sasa iko hivi, mimi huwa najisikiza mimi mwenyewe dhamiri yangu, lakini dhamiri yangu imekukataa katakata.
Kwa nini?
Dhamiri imekataa. My conscience is very alive. Dhamiri yangu iko uhai.
Si hata yangu iko hivyo. Kwani yangu imekufa?
Hii sita yangu inaongea.
Ah, madam, nikuulize swali.
Uliza.
Hii mali yote ulitoa wapi?
Ati mali yote nilitoa wapi? Hey. Mali si ni kutafutwa, huwa inatafutwa. Usipojituma itakukuta ukiwa umekaa kweli? Hata sasa usipoamka kwenda kibarua yako itakupata kwa nyumba kweli?
Haiwezi kupata, lakini uko na mali.
Alafu mbona?
Kama hii plot najua ni ya pesa mingi.
Si ndio?
Ilitoka wapi?
Si nilitafuta.
Ni sawa, ni zako.
Eh.
Na sina haja nazo, hizo ni zako. The thing is sikutaki tafadhali.
Kwa nini?
Kwa sababu I have my own reasons. Kwani wewe pia si unakatiangwa na wanaume? Ama umewahi katiwa? Unawakubali wote?
Sikubali kila mtu.
The same case, mimi sikukubali pia. I have my own reasons.
Hey! Imagine wewe mwanaume ni mgumu, hata sijaona mwanaume mgumu kama wewe. Nini uko nacho?
Mimi ni mgumu. I'm just a tenant kwako. Sasa hii mambo ya mapenzi unaniletea hapana.
Na ulikuwa suri pia hata mimi wakati nilifungua simu yangu nikapata, nikasema wakati nilicomment. So ulirudisha hiyo message?
Nikakwambia aje?
Sawa, ukaniambia niko sawa. Mbona ukasema hivyo? Hmm? Nimekuona we ni kigeugeu. Imagine we ni kigeugeu. Hmm?
Ni sawa. Sio kama wewe.
Na ulikuwa una comment ya nini? Ama ulikuwa una reply hiyo message ya nini?
Sikujua ni wewe. Jina yako yenye sikujua ni wewe kwa nini?
Hey. Hiyo ni kiburi uko nayo, hiyo ni uongo.
Kwa YouTube. Si ati ni kiburi, mimi sina kiburi ya nini?
No. Ninakupima na ninakuona. Unanitaka, haunitaki.
Mimi nikutake?
Hivyo, ninakuona.
Mimi nikutake?
Eh.
Hebu toka kwa nyumba yangu.
Ah, kutoka sitoki mpaka tuelewane.
Hebu toka.
Imagine.
Tunaelewana nini?
He, ninatoka.
Hapana, toka. Kindly, please.
Kwani ni force?
Please toka.
Hata yeye pia keti, hata mimi unisikize.
Mungu wangu. Ah, please madam.
Kaa chini unisikize.
This is how the world is crook. Please. Toka tu.
Imagine sitoki kama hutaki kunisikiza. La sivyo hata wewe nikuchafulie jina.
Unichafulie jina la nini?
Haya, hata si unajua. Hata wenye plot wenye wamerent hapa unataka wasikie maneno yenye tuna comment na wewe. Mbona? Hata ukuta zina masikio.
Unamaanisha nini?
Hivyo ninaongea. Juu hata neighbor anasikia venye tunaongea. Sasa ati ni kitu ya siri.
Ama umetumwa? Nani amekutuma wewe?
He? Wewe ukitumana ulikuwa unatuma nani? Ama ukipiga simu ulikuwa unatuma?
Sasa maji ya, mambo ya kunitengenezea maji imefika hapa, please, madam.
So usijali, si nimekwambia maji tutatengeneza. Eh? Kwani umetiwa maji mdomo? Ama umekuwa bubu?
Nilikuwa naomba ni sawa, basi nipatie time, nitakujibu.
Utanipea muda kiasi gani nikupe?
Nipatie 3 months.
Miezi 3. Aje. Hata ili ungesema wiki ama siku kadhaa.
Ah, nipatie miezi 3.
Ni mingi sana.
Ni sawa basi, nitakupigia simu hata tukutane nje, lakini sio hapa.
Wapi?
Sio kwa nyumba. We toka tu, tutaongea. Nitakutafuta. Ni sawa, nitakutafuta.
Ukweli.
Please. Nitakutafuta. Please, nitakutafuta.
Siku gani? Ndio nitatoka, lakini natoka nikiwa na jibu, sawa? Usi waste time. Niko na naona kuna simu inaniita hapa. Sawa.
Madam, I report you. Unajua kenye ulinifanyia last time. Mimi nitakupeleka polisi na utafungwa.
Nilikufanyaje? Hehe. Hati utanipeleka polisi? Aje. Polisi hata ni kwetu. Na huko ninajulikana, sawa? Hakuna kenye unasema. Imagine. Okay?
Jesus.
Sasa unamuita Mungu. Kwani mimi sijui Mungu?
Ni sawa, nitakujibu.
Nijibu.
Ni sawa, nitakupigia simu basi.
Please. Niko na kazi nafanya, wacha nirudi kwa kazi.
Kazi.
Maji nitatengenezwa maji saa ngapi?
Maji.
Ama tu unaweza tu achana na maji.
Maji nitakutengeneza, nimekuambia udecide mambo ni mawili. Either uhame hapa nikupee vacant nyumba iko hapo hivyo, ilihamwa juzi. Niko maji sawa, lakini naona tu pakuwa na issue ya maji. Mbona kwa nyumba yako kunatoka maji?
Haina, si umeona mfereji haitoki maji.
Ah, wewe ulikuwa tu na mambo zako.
Mimi si mambo zangu zani sasa.
Sawa. Sawa, wewe fanya hivi, nipigie simu.
Nitakupigia simu.